Ukiambiwa leo hii umdefine Mwijaku, utasema ni mtu wa namna gani? Inawezekana pengine una definition yako ambayo ni tofauti na vile ambavyo mwingine anaweza akamdhania. Wapo watu ambao wanamchukulia kama ni jamaa fulani ambaye kidogo hajielewi na vitu kama hivyo. Sasa Dulla Makabila na Alikiba wao yawezekana wana mitazamo tofauti kuhusiana na Mwijaku. Dulla alichokifanya, amekwenda kwenye page yake ya Instagram, ameandika tu, leo niwajuze jambo msilolijua. Mara nyingi ninapoingia YouTube huwa napenda sana kutazama interview za Mwijaku na huwa najikuta natumia muda mwingi bila kuchoka kumtazama namna ambavyo anapanga fakti zake, na mwisho wa siku nikagundua jamaa ana kitu cha ziada. Mbali na elimu, ana akili kubwa sana ambayo naamini kwa wanaopataga bahati ya kuwa naye karibu au kushauriwa naye chochote kile, basi naamini ushauri wa Mwijaku unawasaidia sana kujitambua tena, pengine hata wasitegemee kama Mwijaku ana upeo huo kutokana na anavyojiweka. Ila naamini ila amini msiamini, jamaa ni genius. Binafsi nimeliona hilo. So Mwijaku alichokifanya, amemshukuru tu Dulla kwa kurepost hiyo kitu kwenye page yake ya Instagram, na kwenye post za kawaida na kwenye Insta story pia. And then kwenye moja ya screenshot ambayo Mwijaku ameiweka kwenye Insta story, Alikiba ameijibu akikubaliana na hicho ambacho Dulla amekisema. Ameandika tu, mimi nalijua hilo, na Mwijaku kamjibu king, alafu kaweka emoji za kushukuru. So inawezekana pengine wakati ambapo unamuona Mwijaku kama ni mwehu, chizi, hajielewi, wengine na majina mengi wanamuita chawa na vitu vingine, wapo watu ambao wanaamini kwamba jamaa ni mtu smart sana. Nilikuwa napitia pia kwenye page ya Dulla Makabila, kuna watu nao wanasema kwamba chawa sasa hivi kapata chawa. Baada ya jamaa kumwagia sifa kama hizo, wanaona kama ameleta pigo za kichawa. Nitasoma comments chache tu hapa uelewe kile ambacho nakizungumza. Nimeona MC Garabia amepita hapa anasema hatimaye chawa akapata chawa. Na Nadozi ameandika true. Mwingine ameandika kama unaamini Mwijaku ni genius gonga hapa. Mwingine ameandika watu wengi wenye vichwa vya mviringo wanakuaga na kitu. Sawa. Mwingine ameandika hello, kuna ule mkeka aliouandika Wazari na Shakibu, aisee niliinua mikono. Mwingine ameandika mafunzo ya Ruge baba, kila aliyepita kwake hakuondoka mtupu, chukua hiyo makabila mengi. Mwingine Dulla akamjibu kabisa kaka, yani hata kama alitengeneza ving'asti basi lazima ving'asti wake wawe tofauti na wengine, mtu bingwa kabisa yule. So huyu alikuwa anamsifia Ruge kwamba kwa sababu Mwijaku aliletwa kwenye industry na Ruge, Ruge alimtengeneza na ndo haya matunda yake ambayo yanaonekana sasa hivi. Kiukweli we all know kwamba Ruge alikuwa ni smart sana. Kwa hiyo wote ambao walibahatika kufanya naye kazi walijifunza kwake na nini, unaona bado ana hizo element za usmart au vipi? Anyway, niambie wewe unamchukuliaje Mwijaku? Ukiambiwa umdefine Mwijaku leo hii utasema ni mtu wa namna gani? Ama kwako unamuonaje? Ni sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.